Okay, unatoka wapi?
Julius.
Yeah.
Natoka Migori lakini ni mkaaji wa hapa Soweto.
Yeah. Okay, Nyerere Julius, wacha tu nikuulize tu maswali tu machache hivi. Tukianza na hii story ya okay about Raila Amolo Odinga's death, we kama najua we ni diehard wa Raila Amolo Odinga. We kama ulionaje hiyo mambo ya mazishi ya Raila Amolo Odinga the late, uliona ilikuwa successful ama ulionaje hiyo? Unaweza sema ama uko na maoni gani ya kusema?
Hiyo matanga ilitufurahisha sana kulingana na vile rais alitupea support, tulishukuru kabisa, ilikuwa successful.
Yeah. Yeah.
Na tungependelea Rais Ruto akuwe na sisi kabisa kama wana ODM.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe ni mmojawapo wale wa founder wa ODM. Sasa mtu asiseme eti hakuna eti ODM itaisha. ODM bado iko na tunataka by 2027 Ruto akuja aende asimame na ODM kama mwanachama, awachane na UDA. UDA tunaona Wakikuyu wako hapo wengi, na ndio wale walitusaliti, wamesaliti baba mara mingi. Sasa hata baba alitupeleka hapo, alikuwa anajua mtu akienda kukufa ni kama kuna census zingine anajua anaenda kukufa. Alianza safari na sisi bila alituambia lazima tufikishe Kanaan. Hapo ndio Kanaan ametupeleka na lazima tukae hapo tuzidi kuenda kukaa Kanaan.
Okay, oh, Nyerere. Nikikuuliza tu tena swali la pili tu ni kwamba tumeona hii mambo ya ODM, mambo ya Sifuna. Sifuna akijaribu kusema ati ya kwamba ati hiyo ODM hakuna mwenye ataangusha ODM. Na back days ago tulikuwa tunaona ni kama Sifuna ndo watu walikuwa wanasema Sifuna ahame ODM. Unaonaje kama unaona ni kama Sifuna anaweza hama ODM ama?
Sifuna akiama ODM siasa yake itakuwa imeenda hivyo.
Yeah.
Na kuna wakati baba alisema Sifuna akiongea ODM ameongea.
Yes.
Unajua baba anaweza kuwa na vijana wawili, mmoja anakaza kamba, mmoja analegeza kamba, ndio party kuwe strong.
Yes.
Sasa Sifuna ni mwana ODM original, si eti support baba, hata yeye ako mahali baba alitupeleka.
So akuwe tu ndani ya ODM.
Akuwe tu ndani ya ODM, sababu ODM ni ya Wakenya wote, sio Wajaluo, sio ya Wakikuyu, sio ya Wakale, ni ya Wakenya wote, vile Raila alikuwa amependwa na watu wote wa Kenya.
Yeah. Na venye wanasema hivi ya kwamba eti venye Raila alikufa eti ni kama ODM itakufa. We unaonaje kama uko sure hii ODM itakufa ama ni story tu, ni jaba tu ndo ako nayo? ODM itakufa?
ODM haiwezi kufa. Baba akikufa haimaanishi hiyo boma itachomwa moto ama itaangushwa.
Lakini si mzee tuliona hii nani KANU.
Boma.
KANU ilikuwa party ya Moi, sio? Yeah. Tuliona tu Moi wakati Moi alikufa tu KANU ilienda ikaenda hivyo. So do you think ni kama pia hii ya ODM pia inaweza kuwa hivyo? Unajua KANU pia ilikuwa ni ya Moi na venye Moi alikufa KANU ilienda ikakufa hivyo ikaenda ikaenda kabisa. Unaona kama ODM pia inaweza kuwa the same?
Baba huwezi ukalinganisha na Moi na KANU. Baba alikuwa amependwa na dunia mzima, Afrika mzima, lakini Moi zile tabia alifanyia Wakenya ilibidi tu KANU ikufe.
Tabia kama gani? Alinyanyasa Kenya ama?
Kunyanyasa Wakenya, ugandamizaji. Mara ya kwanza yeye alifanya baba amekufa haraka. Alifunga baba miaka 9 gerezani kama nalambwa na nyoka uko ndani ya maji baridi. Sasa baba hata unaona hawezi kuongea vizuri sababu ile maji baridi alikuwa ndani.
Yeah.
Sasa ugandamizaji wake wa KANU haingeendelea mbele, lakini hii ya baba ni ya Wakenya wote, Afrika mzima, world mzima.
Okay, na tukiendelea tumeona kwamba huyu governor wa Nyeri County alikuwa kwa matanga, sijui ilikuwa matanga ya huko Mount Kenya. Aliongelea kuhusu baba vibaya sana, akisema eti kifo cha baba imesaidia watu wa Kenya, yani imesaidia watu wengi hapa Kenya. We kama najua we ni diehard wa Raila na we ni Mjaluo, najua obvious we ni Mjaluo. Uko na maoni gani ya kusema ama unaweza sema maoni gani yako unaweza sema kuhusu hiyo kitendo cha
Mbona naweza sema kulingana na vile huyu jamaa aliongea, huyu jamaa ni mchawi, na tunataka tuambie huyo gavana Kahiga ni kama najua kitu ilikuwa Raila, tuambie tujue.
nani huyo Kahiga? Kahiga ni mchawi. Yeah.
Si tulikuwa tunadhani Raila amekufa kifo yake, kumbe kuna kitu behind. Sasa tuambie nini ilikuwa Raila, na vile aliongea, si yeye ni Mkikuyu, hiyo ni kama ametumwa na Wakikuyu.
Yeah. Ni Mkikuyu.
Hii ndio sababu hatutaki kutoka kwa serikali ya Ruto, tuko ndani ndani. Asidhani akirusa mawe hivyo Tutatoka pale, huko hatutoki tena. Ruto ndiye ataenda asimame na ODM, chama ya Raila. Hata ile siku kwa matanga alisema atafanya ODM ikuwe strong, hata kubali mtu nini haribu party ya Raila.
Yeah. So unaona kama Kahiga akamatwe aelezee mahakama kuhusu kifo cha Raila ama naweza sema aje?
Anafaa kamata, lakini kulingana na hiyo roho ya Raila awachwe tu, itamfuata, atakufa kifo yake peke yake.
Yeah. Yeah. Okay, tukiendelea tumeona leo Raila Junior amenyolewa. Sijui watu wengi wanasema ati amenyolewa as the next Luo kingpin. Maoni gani yako ya hapo unaweza sema aje kuhusu?
Lakini hiyo siwezi kubaliana nayo, sababu Wajaluo tuko na kimila yetu.
Yeah.
Hiyo ni kimila ya Wajaluo. Sasa unajua kina Junior wale wamekaa, watu wanasema eti Kera alikuwa pale.
Yeah.
Kera alikuwa pale sababu wale wameishi hapa Nairobi hajui kimila ya Wajaluo inaendeshwa aje. Sasa alikaa pale ila waelezee vile inafaa ifanywe. Sasa watu wengi wanaona vile Kera alikuwa pale amemiliki hiyo fimbo ya Raila. Bado ile kitu inakuja na juogi, kitu tunaita juogi, spirit.
Oh, spirit.
Spirit itasika tu mtu, itasika tu mtu mwenyewe peke yake, na watu wanaanza tu kupenda huyu mtu kabisa kama Raila.
Oh, spirit ndo. Yeah. Okay, so tukiingia tu kwa mambo ya kingship hapa tuko na mambo ground inasema eti Babu Owino can be the best Luo kingship kingpin. We unaona ile, we najua we ni mzee hivi umekaa kaa sana, unajua mambo ya kingship yani unajua unaweza ambia tu Babu Owino aje kuhusu mambo ya kingpin.
Alikuwa anakuja vizuri, lakini hapa katikati hapa nyuma mambo ilianza kuharibika.
Yeah. Mambo gani? Eleza tu Wakenya mambo gani? Nini ilifanyika hapa?
Ukiwa na baba kwa boma, haifai kupigana na baba kama bado ako hai.
Yeah. Kweli.
Una lie down kwanza, ufuate zile vile anataka, vile mahali anaenda.
Yeah. Yeah.
Si tunaanza kuweka kwa boma kama baba bado anaweka.
So unataka kusema ya kwamba eti Babu Owino alikuwa anapigana na the late Raila Amolo Odinga, yeah, the late Raila Amolo Odinga kama alikuwa uhai.
Alikuwa anataka grab kitu kama baba bado ako hai. Alikuwa anataka baba asike mkono yake aseme huyu ndio nimemwacha. Sasa yeye angetulia tu kidogo, alikuwa tu ako sawa kabisa. Lakini sasa arudi kwa drawing board afikirie, bado Wajaluo wanampenda, hata tumempenda.
Yeah.
Sababu hatujui yeye ndio Joshua mwingine Mungu ametuletea. Sasa rudi chini na arudi ODM aombe msamaha. Zile bana tulikuwa tunasikia eti Kalonzo anasema ataenda kukuwa running mate wake, awache.
Yeah. So tukiendelea tumeona Uhuru Kenyatta amerudi, alirudi kwa grave ya Bondo huko.
Kwa Raila Bondo huko.
Uko na maoni gani ya kusema hivi? Unaona ni kama juu kuna wengi wanasema eti oh, Uhuru amerudi juu ya sijui anataka ODM, anataka ODM kitu kama hizo. Uko na maoni gani kuhusu hiyo mambo ya kama uliona?
Inaweza kuwa, lakini kulingana vile Raila alikuwa rafiki ya Uhuru Kenyatta, si ile siku ya mazishi ulisikia amesema saa zingine wanakaa wanakunywa kitu kama kauji hivi na Raila.
Yeah.
Sasa unajua alifikiria akasema wacha tu nipige story na Ida kidogo, sababu baba ameshaenda sasa, baba mwenye amebaki sasa ni Ida. Sasa Uhuru alirudi kwa njia mzuri, pia yeye ni politician na anarudi kisiasa pia, akataa siwezi.
Yeah. Anaweza rudi kipolitiki, lakini si inasemekana ati yeye ni the former president, afai sasa kunini
Unajua hata ukiwa mzee na uko na vijana, huwezi ona boma inaenda vibaya na unyamaze, sababu umeshazeeka
yeah.
Na mawaidha.
na uko na mawaidha, unaweza peana mawaidha.
Yeah. So okay, tukimalizia ni kwamba nataka tu uambie tu Wakenya mahali kama tuko safe kwa mkono ya Ruto ama Wajaluo waanze tu kuhama kwa nini? Ambia tu kwa tu free, ambia tu Wakenya kama Wajaluo kama wako safe kwa mkono ya Ruto ama tuanze kuhame. Watu waanze kuhama. Juu ukumbuke ya kwamba eti Gachagua mwenyewe alisema vizuri eti huyo Ruto si mtu mzuri. Kwamba alisema huyu mtu si mtu mzuri. Hata kuna mambo zingine alisema ya kwamba eti wakati mulipea Raila Amolo Odinga, nyinyi Wajaluo mulipea Uhuru Kenyatta, yani mulipea Raila Amolo Odinga kwa Kenyatta, kwa Uhuru Kenyatta, the former president, alirudi akiwa uhai.
Akiwa uhai.
Lakini venye muli hand over kwa Ruto, amerudi akiwa maiti. Unaweza sema aje kuhusu unaweza ambia tu Wakenya aje tuhame ama watu waendelee tu kwa hii broad based government?
Sisi hatuwezi ama hizo maneno za Gachagua. Gachagua ni mwenda wazimu, akili yake sioni kama iko sawa, analopoka na maneno.
Oh. Anaropoka.
Hiyo ndio sababu Ruto aliona huyu mtu haifai kuwa kiongozi. Hata ile siku alipewa nafasi ya sworn in as a vice president, hata kusoma peke yake ilimshinda. Sasa Ruto aliona huyu mtu hana akili, nikiendelea na yeye hivi Kenya itapasuka karibu mara 10. Hiyo ndio sababu Ruto alisema huyu mtu hawezi kuwa kama vice president wangu. Sasa hivi unaona Kindiki vile anaendesha hapo hiyo kazi ya ilishinda Gachagua.
Anafanya kazi.
Sisi mimi ningependa niwaambie Wajaluo, sisi tuko ndani ya Ruto kabisa, hatuhami.
Na mambo ni two term.
Mambo ni two term ama three terms, kama tunaweza badilisha sheria ikuwe three terms.
Ikuwe hadi 20, ukisema three time ni kama 2030.
2030 huko.
So Wajaluo tukue tu kwa serikali. Wajaluo wakuwe tu kwa serikali hata kama ni mateso.
Sisi sasa hatuoni mateso vile baba ametupeleka huko, tumeshaanza kuvuna matunda.
Yeah. Kabisa.
Sasa tumefurahia sana, sisi hatuna mateso pale.
Okay, ukimalizia one word for Gachagua, unaweza ambia Gachagua nini? Juu watu wanasema ati Gachagua is a tribalism. Unaweza ambia Gachagua nini ya one word ama two words hivi? Yeah.
Ile kitu naweza mwambia hawezi akarule Kenya, sababu yeye ni tribalism sana. Kenya ni ya watu wote, vile Raila alipendwa na watu wote.
Kabisa.
Yeye amependwa na Wakikuyu peke yake na sio Wakikuyu wote. Hata vile ule jamaa aliongea, nasikia walishutumiwa mbaya sana. Sasa Kenya ni ya Wakenya wote, si Wakikuyu. Hata kura ni ya Wakenya wote. Sasa mimi ningependa kumwambia bado hawezi kuwa president Kenya,
Hawezi kuwa president Kenya.
hawezi kuwa president Kenya.
Okay, sawa sawa. Asante sana mkuu, asante sana. Thank you so much.
Asante sana.
May God bless you.
Thank you.
Kuwe na usiku mwema.
Siku mwema, asante sana.
Haya, sawa.